Swali lako ndugu mwandishi ni swali zuri, swali zuri, lakini unataka kupata mtazamo wangu. Mtazamo wangu ni upi? Na kwa sababu swali hili ni la kidini lakini ni la kijamii, itakuwa na mitazamo ya namna mbili, kwa sababu unajua dini haiongozi kwa mtazamo wako tu peke yake. Dini inaongozwa kwa Qur'ani na Sunna, kitabu na Sunna ndio dini inaongozwa. Lakini nje ya swala la kitabu na Sunna, vile vile dini inaongozwa kwa utaratibu ambao unaweza kuwa umejiwekea. Kwa mfano, mkikubaliana kwamba sisi tutakuwa tunafuata utaratibu fulani ambao hauko kinyume na kitabu na Sunna, kwa maana hauko kinyume na Qur'ani pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi hivyo ndivyo dini inavyoongozwa. Kwa hiyo kwa mitazamo yote hii miwili, mimi ninaonaje? Nitaona kupitia mitazamo hii miwili. Kwanza, swali lako limeanza kusema yasemekana alikuwa amemuoa, japo kuna madai mengine katika klipu mbalimbali za hakumuoa, hakufanya nini, lakini kwenye ukweli unajua mimi mara nyingi huwa sipendi kusema kitu kama sijakifuatilia, kwa sababu natamani nikifuatilie nikijue, alafu ndo nije nikiseme. Kwa namna ambavyo nimefuatilia kwa undani kwamba yule mwanamke alikuwa ameolewa na shekhe, na baada ya kuolewa na shekhe, shekhe akawa amekaa naye. Baadaye kama ilivyokuwa ada, binadamu wanatofautiana, wakaachana na shekhe. Baada ya kuachana na shekhe, yule mwanamke akaenda akaolewa tena. Baada ya miezi mitatu yule mwanamke akarudi, akaja akamwambia shekhe, bana mimi bana naujia uzito huku wa mtoto wako. Shekhe sasa akaona hii inakuwaje kwamba wewe umekwenda huko ulikokwenda, alafu baadaye unarudi tena unakuja kusema bana mimi nina ujauzito. Hata kama ningekuwa mimi ndo shekhe, na mimi pia mashaka yale yale kama binadamu ningeweza kuyapata. Kwa shekhe akaweka hoja moja kwamba ni lazima tukafanye DNA, yaani huyo mtoto azaliwe tufanye DNA. Kupitia DNA sasa ndio ije ithibitike kwamba huyu mtoto ni wangu au si wangu. Lakini yule mwanamke badala ya DNA alipozaliwa yule mtoto, badala ya DNA mwanamke akakimbilia mahakamani. Mahakamani mzozo umekuwa mahakamani kule, shekhe ni shekhe, ana majukumu mengine, na ukiwa na mwanasheria, sheria inakuruhusu kuwakilishwa na mwanasheria wako. Kwa mwanasheria akawa anaenda kule, yule mwanamke ameona kule mahakamani labda sio anachelewa, sio kaonaje, katoka mahakamani. Mahakamani akawa haendi tena mahakamani. Mwanasheria anakwenda mahakamani, mwanamke haji. Mwanasheria anakwenda mahakamani, mwanamke haji. Mwisho wa siku ile kesi ikafanya nini? Ikawa dismiss, ikafutwa ile kesi. Na baada ya kufutwa kesi, mwanamke akaamua sasa kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Kutumia mitandao ya kijamii sasa, yani maana yake sasa mimi ninakuharibia, ndio tafsiri ya kawaida kwamba nakuharibia. Sasa swali la kujiuliza, kuna maswali ya kujiuliza kadhaa. Je, ni mwanamke yule au nyuma yule mwanamke kuna timu? Ukitafakari vizuri unaweza kuhisi kwamba nyuma yule mwanamke kuna timu. Kwa nini unahisi kuna timu? Yule mwanamke anasema lugha moja, nimemsikia kwenye mtandao, anasema kwanza ujue nina video zako za kamera ambayo tumeitega ofisini kwako. Sasa ana password. Sasa unajiuliza swali, kama ilitegwa kamera, je, yule mwanamke anaweza kwenda kutega kamera? Hilo ni swali la kujiuliza. Namba moja, anaweza kutega kamera? Jibu linakuja, hawezi kutega kamera. Nani aliyetega hizo kamera zinazoitwa kamera, iwe ni kweli au isiwe ni kweli? Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya yanakupa tafsiri kujua kwamba nyuma ya huyu mwanamke sasa kuna timu ya watu. Inawezekana hata hiyo kamera haipo wala nini hakuna, lakini sasa hii timu ya hawa watu inamwambia lazima umtishe hivi kwa kumwambia kwamba tuna video zako na tumeweka kamera, tumefanya hivi, tumefanya hivi, ili kama shekhe kuna jambo ambalo haliko sawa, labda ndani ya ofisi lilifanyika na kadhalika, shekhe apate wasiwasi.
Ndio anamwambia. Sasa hii haiwezi kuwa akili ya yule mwanamke. Hii unaiona kabisa kwamba kuna timu kubwa ambayo ina malengo binafsi imeyatengeneza dhidi ya shekhe. Ndio unaona hilo. Sasa baada ya hayo kutokea, ndani ya masiku machache sana, ukumbuke klipu zimeanza zile na nini na nini, ndani ya siku 4 siku 5 tunasikia BAKWATA wamekuja, shekhe ameondolewa. Baraza la Ulama limemuondoa shekhe. Katika jambo kama hili kidogo mimi limenishtua. Limenishtua kwa sababu gani? Alijanishtua kwa sababu shekhe ameondolewa. Limenishtua kwa utaratibu uliotumika. Yaani maana yake mimi nadhani kwamba zikitoka tuhuma, cha kwanza baraza la ulama linapokutana, kwa sababu baraza la ulama wajibu wake tuhuma zinazothibitika, yani tayari nimeshathibitishwa, wanatoa sasa hukumu kwa mujibu wa kitabu na sunna. Ndio maana likaitwa baraza la ulama. Sio naeleweka vizuri? Yani limeitwa baraza la ulama kwamba baada ya jambo kuwa limethibitika sasa wao ndo wanakaa kwenye meza wanasema Qur'ani inasema nini, hadithi zinasema nini, kwa kosa hili kwa mujibu wa Uislamu na sheria za kimungu ni hatua gani inastahili kuchukuliwa. Lakini baraza la ulama kama halijathibitisha zile tuhuma, wajibu wake ilipaswa ni kuundwa aidha kamati maalumu au tume ndogo maalumu inaundwa ile, alafu inafanya nini? Shekhe atolewi bali anasimamishwa, kwamba kupisha uchunguzi. Na hii inafanyika duniani kote, hata vyombo vya kidola. Ukiwa na tuhuma, tuhuma huwa sio kosa. Kutuhumiwa na mtu, anatuhumiwa mtu yeyote. Hata mimi katika maisha yangu nishatuhumiwa sana. Wewe ambao una rekodi hapo, mheshimiwa waandishi, nyie pia inawezekana mmewahi kutuhumiwa sana. Kwa hiyo tuhuma sio kosa. Tuhuma anazipata mtu yoyote, kwa sababu tuhuma zinaweza zikaibuliwa na mtu yoyote tu. Anaweza tu akaa akasema, nimemwona shekhe fulani bana pale kwenye uchochoro fulani yuko na mwanamke amemkumbatia bana, anashughulika naye pale. Anaweza kusema hivyo, hiyo inakuwa ni nini? Ni tuhuma. Sasa ukibeba tuhuma ukaitolea hukumu, hapo inakuwa ni tatizo. Kwa nini umetumia tuhuma kutolea hukumu? Kuna mtu mmoja nikasikia anasema, Sheikh Walid bana hajaondolewa kwa sababu ya yule mwanamke, kuna mambo mengine. Inawezekana ikawa ni kweli kuna mambo mengine, sio ile swala la mwanamke, lakini hoja inakuja hapa, kama si swala la mwanamke, kuna mambo mengine. Kwa nini hayo mambo mengine haikuchukuliwa hatua kipindi hicho mpaka atokee mwanamke fulani asemeseme maneno hivi ndani ya siku 5 uje uchukue hatua, alafu waambie watu shida sio hili, kuna mambo mengine. Akili ya wanadamu wenye kutafakari na kusikia hawezi kukubaliana na jambo kama hilo. Watajua hapa kuna kitu kingine kikubwa zaidi, wala sio ni hilo swala la mwanamke. Hilo lingine unalosema, labda watu waambie kama kuna mambo mengine, labda fitna. Inawezekana kweli kuna mambo mengine, sio hilo la mwanamke, kuna fitna. Sasa ile fitna sasa ndo tunaitumia fitna hiyo kumshughulikia mtu fulani. Kama ni hivyo, inawezekana ikawa kuna usahihi kwenye eneo hilo. Kwanza nasisitiza kwamba mimi naliheshimu sana baraza na namheshimu Mheshimiwa Mufti, na mimi sina shaka na Mufti, sina shaka na baraza, lakini kila mwanadamu anakosea. Hata baba yako ukiwa unamheshimu vipi, kuna wakati baba yako anakosea, una wajibu wa kumwambia baba, hapo ninaona umekosea. Kwa hiyo japo naheshimu baraza, naheshimu masheikh zetu, na mheshimu mufti, naheshimu, naona hapo hapakuwa na sawa. Lakini madhara makubwa yako wapi? Hili lilofanyika linaweza kusababisha madhara makubwa sana kwenye dini, hasa hususan kwenye mashehe. Kwa mfano, ikishaonekana kwamba kuna mtu akitokea anaweza kumtengenezea shekhe zengwe kwenye mitandao ya kijamii na shekhe achukuliwa hatua, tunaweza kuanza kuona wimbi la watu wanatokea wanatengenezea mashehe mazengwe ili wachukuliwe nini hatua. Kesho atatokea mwingine atakwambia shekhe fulani wa sehemu fulani kafanya hivi na hivi na hivi, kesho kutwa shekhe fulani wa sehemu fulani. Mwisho hii inaweza ikapanda hii ikaenda mpaka kwa mufti. Kesho ukashangaa kuna mtu ametokea kwenye mtandao na yeye anasema nini? Anamtaja sasa mufti, anamtaja shekhe fulani, anamtaja shekhe fulani. Je, ikifika pahala hapo naye atachukuliwa hatua? Kesho atazingishiwa mtu kwenye baraza la ulama, kesho kutwa atazingiziwa huyu. Kwa hiyo ni lazima tunapokwenda kufanya maamuzi yoyote yale, umakini uwe mkubwa sana kwenye kufanya maamuzi. Tusiwe watu wa kufanya maamuzi bila kuwa na umakini mkubwa. Lakini vile vile Maamuzi yote yanachukua. Na hapa istafsiriwa tunamtetea Sheikh Walid. Mimi najua Sheikh Walid ni binadamu. Kila mwanadamu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkosefu, lakini aliye mbora ni yule ambaye anafanya toba baada ya kukosea. Lakini tunachokizungumzia hapa ni utaratibu unaotumika. Utaratibu huo unatengeneza mashaka. Sasa kimsingi na kwa utafiti ambao tumeufanya, yule alikuwa ni mke halali wa Sheikh Walid, alimuoa na wakaachana. Na kama unajua Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema wanawake wana vitimbi vikubwa. Iko katika surati Yusuf. Mungu ameeleza habari hii kwenye surati Yusuf katika kisa cha yule mwanamke Zulea aliyemzingishia Yusuf kwamba amefanya nini? Amembaka. Akamvuta Yusuf na nguo, nguo ikachanika, kanzu ya Yusuf ikachanika, akaanza kulia pale, anamwaga chozi. Watu wamejaa nini? Asema Yusuf amenibaka. Yusuf akaenda mpaka gerezani. Hii tunaona Yusuf anaweza kwenda gerezani kwa sababu ya mwanamke ambaye amemzingishia kubaka. Huyo alikuwa ni nabii. Maanake habari ya mashehe, watu wa dini kuzingishiwa mambo fulani hayakuanza leo. Tumeona hapa Nabii Yusuf akakaa na jela, tena akakaa miaka mingi kwa kesi hiyo ya kubaka, lakini kesi yenyewe ya kubaka amezingishiwa na mwanamke. Kwa hiyo akitokea mtu akawa ametokea mwanamke, na ndio maana Mungu akasema sasa katika Qur'ani vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Nilitaraji mashehe zetu hapa wao ni wanavyoni wakubwa, sisi ni watoto wadogo sana kwenye ufahamu wa mambo haya. Wao kwa ushehe wao nilitaraji warudi kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, wakiangalia jinsi mwanamke alivyofanya hila za kumwangusha Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, na vile vile baada ya kumwangalia wavipime vitimbi vya wanawake, alafu kisha ifanyike tafiti ya kutosha, ndio swala hili lije litolewe maamuzi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa mtazamo wangu mimi ninachukulia ni mambo ambayo hayakufanyika katika hali ya usawa, yalifanyika kinyume kabisa na usawa. Lakini vile vile la mwisho kabisa,
Hapo hapo nikuongezee Sheikh.
naam,
Tumeona mufti akisema kwamba maamuzi yamefanyika yeye bila kujua. Sasa watu wakawa wanajiuliza, baraza la ulama na mufti ambaye tunajua mufti ndio kiongozi mkuu, lazima ahusike katika maamuzi ya juu, kauli ya mwisho. Hii iko vipi kwa wewe, kwa kichwani kwako na mtazamo wako?
Kwanza sijasikia kauli hiyo, nitatafuta hiyo clip ya mufti aliyosema kwamba kama amesema hivyo kweli kwamba maamuzi yaliyofanyika yeye alikuwa hajui. Kama ni kweli amesema hivyo, hii inatia masikitiko. Kanuni aliyemteua anakuwa ni nani? Kwa mujibu wa uteuzi, uteuzi unafanywa na mufti, mapendekezo yanatolewa na baraza la ulama, uteuzi unafanywa na nani? Na mufti. Sasa kama mapendekezo yametolewa na baraza la ulama, uteuzi unatolewa na mufti, alafu aliyeteua awe hajui, alafu wengine wakatengua, hapo kitakuwa kichekesho. Yaani maana yake Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana washauri wake. Sawa, lazima anao kabineti ya washauri. Kabineti ya washauri imemshauri Mama Samia, bana, anayefaa kuwa mkuu wa wilaya ni mtu fulani. Yule mkuu wa wilaya baada ya kupita kwenye hizo nafasi anaambiwa okay, wewe ndio utakuwa mkuu wa wilaya. Anasema that is good. Anakuwa mkuu wa wilaya. Alafu baadaye wale washauri waende wakakutane sasa, wakae. Alafu rais asijue. Alafu wale waliokaa wakitoka hapo wanatoka moja kwa moja wanakuja wanamuondoa yule. Wanasema amefanya hivi na hivi, tumemuondoa. Alafu mheshimiwa rais aseme ah, wamemuondoa. Mimi nilikuwa sijui kama haya maamuzi yamefanywa hivyo, kwa sababu nilikuwa sielewi. Na kama ni kweli basi, kama ni kweli walikuwa hawajui, maana baraza pia linatakiwa liwajibishwe.
Liwajibishwe.
Kwa nini mfanye maamuzi hayo mufti asijue kama ni kweli? Lakini kama si kweli mufti alikuwa anajua. Kama si kweli, kama amesema hivyo, nitaamini ni kweli alikuwa hajui. Kwa nini? Kwa sababu ni mufti na mimi nasimamia kwenye kauli yake. Kama ni kweli kasema hivyo alikuwa hajui, maanake hii umeniambia wewe sasa hivi, na mimi kwa bahati mbaya sijapata kuiona hiyo klipu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kwa kuthibitisha zaidi, nazungumza kutokana na namna ambavyo wewe umeniambia. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba ili jambo linatakiwa litizamwe vizuri. Litizamwe vizuri kwa maslahi ya dini, litizamwe vizuri kwa maslahi ya jamii, litizamwe vizuri kwa maslahi ya BAKWATA. BAKWATA ni chombo, ni baraza la Waislamu linaloheshimika Tanzania nzima, na Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wanaliheshimu baraza. Kwa hiyo lazima kwenye maamuzi ya mambo ya baraza yawe yanaamuliwa hasa sio kwa kutizama uselfish, kwa maana ya ubinafsi, yawe yanazingatia zaidi mtazamo wa kutizama zaidi jamii inayoongozwa hususan Waislamu, iwatizame zaidi pia jamii ya kinchi kabisa kwa ujumla wake, kabla hatujafanya yale maamuzi tunayokwenda kuyafanya.
Unafikiri kwa nini pengine asingetumia busara kama aliyotumia kwenye sakata la Nurdin Kishki na Ustaz Juma na Musoma, akamuita Ustaz Juma na Musoma akamuuliza nini shida, na ikatumiwa video au picha, kwa kutumia njia ya picha akahabarisha watu kwamba swala limemalizika. Kwa nini hakumuita yule msichana kabla ya kufanya maamuzi kwa shehe? Ndo watu wameshikilia sana, hususan vijana mbalimbali katika kona nzima ya Tanzania.
Niseme kwanza kwa hiyo nukta. Kwanza mimi kumwita Ustaz Juma na Musoma na mheshimu mufti na siwezi mi nadhani sio kufanya suluhu. Lile jambo alikuhitaji suluhu. Suluhu maana yake ni ugomvi wa baina ya pande mbili. Yaani ingekuwa kuna ugomvi kati ya Sheikh Nurdin Kishki na Ustaz Juma na Musoma, basi hapo unawaita ili ufanye nini? Suluhu. Lakini Nurdin Kishki hana ugomvi wowote na Juma na Musoma. Na ndio maana hakuna pahala popote Sheikh Nurdin amemjibu Juma na Musoma kwa sababu hana ugomvi naye. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hilo ilikuwa ni mufti labda kumuita Juma na Musoma tukumwambia unachokifanya unakosea, hutakiwi kumtukana shekhe. Kwa hiyo busara ni hiyo, acha kufanya jambo hilo. Na Juma na Musoma aseme tu bana, mimi nimekusikia mheshimiwa mufti, nimefanya makosa, na haikutakiwa kuishia hapo. Kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa nafikiria pia hata Juma na Musoma angeambiwa na mufti pia muombe radhi shekhe, kwa sababu wewe umekwenda kumtukana, umemdhalilisha kwenye mtandao wakati hajafanya nini, hajakutusi wala hajakutukana, muombe radhi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea sawa, hiyo ingekuwa ni ziada. Lakini pia kwa nini basi alikutumika busara ya kumwita yule mwanamke na kadhalika? Ni kweli sijui kama aliitwa au hakuitwa, kwa sababu hatujaambiwa kwenye hizo taarifa. Kama aliitwa hatujui aliitwa au vipi, lakini kama hakuitwa mimi nadhani ilistahili aitwe. Kama hakuitwa, walipaswa kumwita yule mwanamke, wamhoji, wazungumze naye, wamsikize. Lakini pili, mtu akifanya kosa